Yesu asifiwe. Katika wakati huu ningependa tujifunze umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Mkononi mwangu hapa utaona nimeshikilia Biblia. Hii ni Biblia takatifu, ni kitabu ambacho kina maandiko matakatifu, yale ambayo watumishi wa Mungu mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti waliandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Na hii ndiyo tofauti ya Biblia na vitabu vingine. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeandikwa na wanadamu, ndiyo, lakini yale yaliyoandikwa, wale walioyaandika waliandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, yani Roho wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na kwa hiyo sasa, unapokuwa unasoma Biblia ziko faida nyingi. Sasa leo tuangalie umuhimu wa kusoma neno la Mungu, umuhimu wa kusoma Biblia. Ni kwa nini unapaswa usome Biblia? Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza, tunahitaji kusoma Biblia kila siku kwa sababu Biblia ni chakula cha roho. Haleluya. Watu wengi tumezoea vyakula vya mwilini kwa maana ya mkate, wali, nyama na nini. Hivyo ni vyakula tunavihitaji kwa ajili ya mwili. Lakini viko vyakula vya rohoni. Vyakula vya rohoni ni neno la Mungu. Haleluya. Utakumbuka kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Unaona pale Yesu alipokuwa katika hali ya kufunga, shetani akaja kumjaribu. Akaja kumjaribu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi ligeuze jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mkate ni kwa ajili ya mwili na neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha Mungu ni chakula cha roho yako. Kama vile ambavyo mtu akikosa chakula cha mwili anaweza akapata maradhi kwa sababu ya upungufu wa virutubisho. Vivyo hivyo, ukikosa neno la Mungu, ukikosa kusoma neno la Mungu kama chakula cha roho, uwe na uhakika utakuwa na upungufu wa virutubisho vya rohoni. Haleluya, haleluya. Point ya pili, tunahitaji kusoma neno la Mungu ili tupate kuwa na msimamo wa maamuzi. Haleluya. Chochote unachokiamua kukifanya lazima ukiamue kutegemeana na nini umeweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara, lakini kuna biashara zingine ambazo ni za magendo au biashara ambazo sio halali. Kwa sababu wewe umeokoka na unamjua Mungu na unasoma neno la Mungu linakukumbusha, linasema na wewe, hautakuwa tayari kufanya maamuzi ya kufanya biashara ambazo ni haramu. Kama wewe ni mtumishi wa umma, hautakuwa halali kupokea rushwa kwa sababu wewe umeokoka na unasoma neno, na neno la Mungu linasema kwamba rushwa hupofusha macho ya watu. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, kwa kuwa na ufahamu huo, unakuwa na msimamo wa maamuzi kwamba mimi ninaamua kwamba sitapokea rushwa, ninaamua kwamba sitajihusisha kwenye biashara haramu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Point ya tatu, tunasoma neno la Mungu ili tupate kuwa na ujasiri. Haleluya. Katika dunia hii kuna vitu vingi ambavyo vinaogopesha. Unasikia habari za majini, unasikia habari za wachawi, unasikia habari za waganga, unasikia mambo mengi tu yanayotisha, habari zinazotishia maisha. Lakini kwa kuwa unapokuwa unasoma neno la Mungu unapata ufahamu, na ule ufahamu unakuletea ujasiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Point ya nne, kwa nini tusome neno la Mungu? Umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Point ya nne, tunasoma neno la Mungu ili tupate kuwa na hekima. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, ndani ya Kristo hekima yote ya Mungu imefichwa, imestirika ndani yake. Kwa lugha nyingine, unaposoma neno la Mungu unapata hekima, lakini hiyo hekima sio ile hekima ya kibinadamu, ni hekima ya kiungu. Haleluya, haleluya. Hiyo ni point ya nne, kwamba unapata hekima. Point ya tano, kwa nini tunahitaji kusoma neno la Mungu? Tunahitaji kusoma neno la Mungu kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni chemichemi ya uzima. Kumbuka Yesu alisema alipokuwa anazungumza na Wayahudi Katika Yohana pale ukisoma sura ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema maneno hayo niliyoambieni ni roho na tena ni uzima. Haleluya. Na sehemu nyingine katika Mithali sura ya 4 pale ukisoma kuanzia mstari wa 20 utaenda mpaka mstari wa 22, Biblia inazungumza habari ya kwamba neno la kwamba hizo uzisikie kauli zangu, kwa sababu kwao zipatao ni uzima na afya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sehemu nyingine Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako. Katika Mithali sura ya 4, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu huko ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Zinatoka wapi hizo chemichemi za uzima? Zinatoka kwenye moyo, lakini lazima kuwe na neno la Mungu. Kama hakuna neno la Mungu kwenye moyo wako, hapawezi kuwa na chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 6, kwa nini tunahitaji kusoma neno la Mungu? Tunahitaji kusoma neno la Mungu ili upate kuwa na ufahamu. Haleluya. Kwa mfano, katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 Biblia inasema kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa bila kusoma Biblia hautajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 7, kwa nini tunahitaji kusoma Biblia? Kuna umuhimu gani katika kusoma Biblia? Tunahitaji kusoma Biblia ili tupate kujua hatima ya maisha yetu. Haleluya. Hii maisha yetu yana hatima yake. Na sehemu pekee ambapo unaweza kujua hatima ya maisha ya mwanadamu ni katika Biblia. Sehemu pekee utaweza kujua hatima ya dunia hii, hatima ya mbingu za sasa na nchi za sasa ni katika Biblia. Kwa hiyo ukisoma Biblia utapata kujua hatima ya maisha yako kama mwanadamu. Utaipata katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Point ya 8. Kuna umuhimu gani katika kusoma Biblia? Kwa nini tusome Biblia? Point ya 8. Neno ndilo linaloleta imani. Bila neno la Mungu huwezi ukawa na imani. Hata kama umeokoka, imani yako itakuwa inalegalega, itakuwa na mashaka mashaka. Na Biblia inasema kwamba mtu mwenye mashaka, mtu mwenye wasiwasi ni kama wingu linalochukuliwa na upepo. Kwa maana kwamba linaweza likapelekwa huku likapelekwa huku. Au kwa lugha nyingine ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo kisha akasahau kwamba yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linaleta imani. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Haleluya. Kwa bila kusoma neno, bila kulisikia neno, huwezi ukawa na imani. Na ndiyo maana tunapohubiri yale ambayo yameandikwa katika Biblia yanaleta imani kwa watu, na mwisho wa siku na watu wanaokoka. Haleluya, haleluya. Kwa nini pia tunahitaji kusoma Biblia? Pointi ya 9. Kuna umuhimu gani katika kusoma Biblia? Pointi ya 9, kusikia sauti ya Mungu. Haleluya, kusikia sauti ya Mungu. Katika kitabu cha Ibrania sura ya kwanza pale, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, Biblia inasema zamani Mungu alisema nasi kupitia kwa namna nyingi, kwa njia nyingi, kupitia manabii. Lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi kupitia mwanae, yani Yesu Kristo. Haleluya. Na ukisoma Biblia vizuri, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukisoma Yohana hiyo sura ya kwanza ukaenda mpaka mstari wa 5 pale utaona Biblia inasema kwamba wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo nani aliyeumba? Ni Yesu, ambao ndio neno. Yesu ni neno, Yesu ni Mungu, Yesu ni muumbaji. Kwa hiyo utapata kusikia sauti ya Mungu. Unapoanza kusoma Biblia unaanza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo jifunze kusoma Biblia ili upate kusikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini na maisha yako? Haleluya. Na ili uweze kusikia sauti ya Mungu lazima uruhusu hiyo sauti iseme na wewe. Usitake kila ambacho unafikiria ndio sahihi ndio kidominate. Lazima uruhusu sauti iliyo katika neno iseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 10. Kuna umuhimu gani katika kusoma neno la Mungu? Kwa nini tunahitaji kusoma neno la Mungu? Tunahitaji kusoma neno la Mungu ili lipate kujaa katika mioyo yetu, lipate kujaa katika moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno linasema kwamba maneno hayo niliyoambieni ni roho na tena ni uzima. Haleluya. Lakini pia katika Wakolosai ile 3:16, neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kusoma neno la Mungu ili lipate kujaa ndani ya mioyo yetu. Na katika Marko sura ya 7 Biblia inasema kwamba moyo wa mtu, kilichojaa ndani ya moyo wa mtu ndicho kinachomtoka. Kwa hiyo ndani yako kama hakuna neno, obvious kutakuwa na mawazo mabaya, upumbavu, washerati, uzinzi, ulevi, husuda, chuki na mengine yanayofanana na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa hauna neno, kinatafutwa kitu kingine kije kikae sehemu ambayo neno lipaswa kukaa. Lakini neno la Mungu linapokuwa limejaa ndani yako, yale mawazo mengine yanakuwa hayana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tumejifunza pointi 10. Ziko pointi nyingi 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 nyingi. Pointi 10 za umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Kwamba kwa nini tusome neno la Mungu? Pointi 10 tumejifunza leo. Ziko nyingi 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 sana. Lakini kwa hizo zitakusaidia ndugu yangu upate kujua kwamba kuna umuhimu wa kusoma neno la Mungu ambayo ni hii Biblia. Naitwa mwalimu na mhubiri Yohana Selemani. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Amen.